Liwalo na liwe, leo tunamtangaza tena, hatutaki tushauriwe. Leo tumeamua tunamtangaza. Sababu ni ipi? Sababu tunampenda. Nani? Kombe la dunia la Qatar, Mwafrika shapata ushindi wa kwanza ambaye ni Senegali, amembandika Katari magoli 3-1. Wanasema mcheza kwao hutuzwa na pia wakati mwingine hutumbuizwa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Si hayo tu, nimekuja leo na kipakacha kile kizima kimejaa mambo matamu, mambo mazuri. Ni katika ukumbi wa kipindi Ni Kipi Sijasikia. Leonard Mambo Mbotela, mwanahabari nguli, ni mmoja wa mashabiki wetu wa dhati, na wiki ijayo tutakuwa nayo hapa. Karibu rafiki yangu popote pale ulipo. Mimi naitwa Bahaj na leo kuna taarifa moto moto mtandaoni, pamoja na tutakuwa na msanii katika awamu ya pili, bwana Refiga the Heavyweight. Tunamkumbuka yule mfalme wa Grandpa Records, alitesa kweli kweli. Leo tutakuja tupate story yake, mbona aliamua kuacha mziki na kuingia siasa. Alipigania kiti cha MP kule Kibra, alishinda. Lakini kabla yote, nao wale wachanganuzi wangu, wataalamu wangu, wazungumzaji wangu, wanahabari, mmoja akiwa ni bwana Makamunene. Ndiye huyo. Mambo vipi bro?
Fresh baridi.
Alafu tunaye the one and only Julie Kialo upande wa pili wa studio.
Fresh fresh.
Hali yako da?
Niaje?
Ujambo wewe?
Niko poa, niko poa, niko fresh.
Uko fiti?
Niko fresh.
Wiki iliyopita ulitutoroka, utatuambia ulikuwa wapi. Alafu leo introducing for the first time, nataka tumtambulishe bwana Brian Mutuiri. Rafiki yangu, mambo namna gani?
Kwa salama, labda wewe Bahaj.
Nataka kusikia kwanza kama umeingiza baridi ama umechangamka. Wapi nduru ya Brian?
Vipi vipi?
Safi kabisa. Bila kupoteza muda, wale wa Zanzibar wanasema muda wakati. Na wakati ni pesa sana. Tuanze na taarifa hii ya kwanza. Cheche mtandaoni. Nikita jina lake la pili ni Kereng. Huyu ni mwanamuziki wa hapa Kenya. Amechipuka miaka miwili mitatu iliyopita, lakini anafanya vizuri mno. Ameshashinda tuzo mpaka za kimataifa. Hivi majuzi amewashangaza, amewapagawisha mashabiki wake hapa kote Kenya baada ya kuweka picha katika mtandao wa Twitter, alafu ulikuwa na ujumbe ule wa alama ya rainbow, alama ile ambayo mashuhuri LGBT. Akaandika katika ujumbe ule happy and healthy. Maswali yalianza kuibuka, je, Nikita amejiunga na kile chama? Chama kipi? Cha wapenzi wa jinsia moja. Nitaanza naye Julie upande wa pili wa studio. Julie rafiki yangu, wewe maoni yako ni yapi katika hili?
Kwanza unajua hiyo sign inaweza maanisha as a sign of friendship, love, but most people wanaonanga it's the other side, yeah? It's ina represent LGBT. But inaweza kuwa she actually posted it kuonyesha she's happy, she's content, she's full of love. But Kenyans, who are we? Si ni kina nani? Tutakimbia mtandaoni kuanza kutupa cheche huko tukisema amejoin the other team.
Wakenya wanapenda umbea, na kuna bwana mmoja unajua alisema pale pale, akisema bwana, hata kama hatujui kusoma basi picha pia mnatufanya hatuelewi. Picha kaeka ile rainbow. Sasa tulizungumza na meneja wake alituambia kuhusiana na kisa hiki, bwana wacheni porojo na uzushi, kila muonalo mshalibeba waja nyinyi. Huyu mwenyewe ana enjoy, yuko likizo yake, hayo mambo hayapo. Mwenyewe kaweka ile kuwa support hao wanaofanya waliopo katika mapenzi ya jinsia moja. Sasa hapa nchini Kenya ni wengi wanajitokeza watu mashuhuri, kama mwingine ni King Alami alijitokeza kwamba yeye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Naughty Flo pia yeye wala hafichi, na Anita Nderu pamoja na yule ambaye yeye ndo aliwaanzia kwamba ni Makena Njeri, yeye ndo alijitokeza kwanza akasema yeye anashiriki mapenzi ya jinsia moja na wana uhuru na haki zao. Tusonge mbele bwana. Sasa nitakuja kwake Brayo, lakini Brayo nataka nikujumuishe katika hii story bwana. Cheche mtandaoni, Manzi wa Kibra, unamjua wewe? Kuna mwanadada mmoja ameumbwa akaumbika, amejaliwa mashallah. Sasa baada ya hivi majuzi kutangaza katika mtandao akisema anamtaka yule mbunge mpya yule Peter Salasya, mbunge yule akamkataa, akamwambia bwana, mimi nimeokoka. Sasa bibi yule dada yule Manzi wa Kibra amepata mzee sasa hivi mwenye umri wa miaka 65 ndiye mchumba wake. Mzee huyu tumeambiwa na umri wa miaka 65, na Manzi wa Kibra anasema ndio mwanamume wangu na nampenda na tena ana pesa na kila kitu, kwa hivyo nyinyi mtachonga, mtasema mchana na usiku mtalala. Hebu tumsikize kidogo.
Clout hapa nje. Ama baby nadanganya?
Ah, hujatanganya.
Umri wa miaka ngapi?
Niko na umri ya 65.
Ziko namba 20.
65.
Niko 26.
Hawezi taka kufanyishwa clout hapa nje. Ama baby nadanganya?
Ah, hujatanganya.
Umri wa miaka ngapi?
Niko na umri ya 65.
65. Niko 26.
Manzi wa Kibra, rafiki yangu Maka Munene, haya si ni manene na ni marefu na mapana. Hebu nipatie sasa warembo wakiamua kwenda kwa wababas na wababus, mtapata wake kweli nyie?
The previous show nilikuwa nimesema girls are like matatus. Moja ikitoka ingine itakuja. Obviously huyu mdada ako pale kule mbaba kutafuta kitu, kuna kitu jambo lolote ako pale, there's a main reason why ako pale. Majorly because these people are people usually chase for clout. It's called a clout chase in every way they can. On my opinion, yeye bado ako pale tu in everything. Like anataka tu kitu specific. Na plus pia umesema ako pale akona kila kitu na pia ana pesa. La muhimu ana nini?
Ana hela.
Ana pesa.
Rafiki yangu Brian, Brayo mwenyewe, inadaiwa Manzi wa Kibra mwenyewe anasema kwamba msimdharau huyu mzee mkasema eti unaosema paka mzee hanywi maziwa. Ana umri wa miaka 65 lakini mwenyewe anamridhisha na anatosheka na kila kitu, upande wa pesa na upande wa mapenzi ye kama mchumba wake ama mpenzi wake. Wewe unasemaje kaka?
Umri tu ni kama it's just a number. Age is just but a number. Kwa hivyo kama yeye ameamua kupata mapenzi na yule mzee, basi mbona asijibambe kwa hiari yake jamani. Lakini unajua ukiuliza kwanza swali kaa sitapata wachumba, wachumba wako wengi tutapata tu, lakini yeye kama amepata mpenzi pale na anatosheleza, ako sawa, ametoshekea kila kitu, basi
Brian, wacha nikwambie kwa muktadha huo, Kwa hiyo line uliochukulia hiyo angle, isijekaa wewe pia ni wale ambao age is just but a number, unapenda kina mama wale.
La, so mimi hapana.
Oh. Brian, tuambie ukweli wewe.
Mimi siwapendi, mimi mama ni mama yangu peke yake.
Julie, haya tupe kibwagizo chako na wewe unasemaje? Tuwaache maanake lako utatuambia waacheni na maisha yao.
By the way, wacheni, me I always say one thing. As long as it's making you happy, do it. So kama if she ana feel content, ana feel happy na a 65-year old, why should we, mbona tuko na issue nayo? Tunafaa kuwa, unajua kitu moja na sisi na human beings tunapenda kuweka double standards. Tunasema it's okay for a man, a 60-year old man to fall in love with a I mean, yeah, it's okay for a 60-year old man to fall in love with a 20-year old man.
Msichana
But the moment a 20-year old amegeuza serikali ikakuwa yeye ndo anapenda the 60-year old, inakuwa oh, society, society hadi lini?
Julie. Julie, na swali. Yule mzee yule akifa kwa presha katikati, itakuwaje? Umri wa miaka 65 jamanini.
Atakufa kifo ya raha. Ushasikia mtu amekufa kifo ya raha, hiyo itakuwa ya kwanza.
Yaani wewe kumbe ni mkora ati kifo cha raha ndio pale wanasema nzi kufa kidondani si haramu. Haya, Manzi wa Kibra na mzee wake mwenye umri wa miaka 65 tuwaache wenyewe na mapenzi yao moto moto kwa raha zao, raha unajipa mwenyewe. Katika nukta hiyo hiyo kuna bwana mmoja mzee kutoka kule Murang'a kwa jina anaitwa Tom Ikonya. Juzi aliuza mali, nafikiri ardhi, akapata shilingi 700,000. Mzee huyo aliamua na 700,000 yake aende zake mwenyewe akajivinjari katika klabu, akanunua pombe kidogo, mara akapata company. Mzee huyo unayemuona hapa akapata mwanamke pale, akamwambia basi tuanzishe biashara. Wakazungumza pale wakijienjoy, lakini matukio yalivyokwenda, mzee yule akapanga na yule mwanamke kuhusu biashara. Baada ya siku ya pili ya tatu akaenda akatoa pesa. Jumanne tarehe 10 wakatoa 100,000, wakamalizia na 50,000 kila kitu. Alafu ikifika tarehe ile ya tarehe 17 Novemba, mzee katika akaunti amebakia na shilingi 8 na sumni. Mark, mzee wa wenyewe, mwanamke huyu wa Murang'a aliamua kumramba, inaitwa kumnyuta, akamfuja kila kitu. Hii ni halal? Hii nauliza ni halal?
Ah.
Huh?
No. First of all, I was very disappointed with this. Hii story by the way nimeisoma na pia nimesikia leo kwa nikikuja hivi, nimesikia leo kwa ile tangazo huko hivyo radio. Men should know like women can lie. That's what usually I emphasize to my fellow friends, lakini hawataki kusikia. A good example is that guy. 700,000 alafu unabaki na 8 shillings and 51 cents. That's highly unacceptable. But sikupendelea. Lakini unajua pale inasemekana like huyu mbaba, huyu guka alikuwa pale kwa bar akakunywa bia zake nane, bili kakuja 600,000. Pale pale ule mdada akajitokeza akampa busu, alafu ndo akaenda naye wapi? Chumbani. Hiyo hapo yote kweli pombe kunywa, akamwelezea mashida zake zote. So huyu mwanadada akachukulia hiyo advantage ya kumtoka pesa.
Bwana si poa bwana.
Si poa, si poa. But then men, women
Brayo, yule
Yeah.
can lie.
mzee na umri wa miaka 60, wewe unatoka nyumbani ni Murang'a ama ni wapi? We yule anaweza kuwa ni kama babu yako na umri wake miaka 60, mwenyewe muda mrefu saizi amejibana akauza mali yake.
Kwetu ni Meru. Aha.
Hivi ni haki kwa huyu dada alivyomfanyia, alichomfanyia, akamfuja kila kitu?
Sio haki, lakini ukienda kuandika mambo yako kwa wengine kabla hujayafanya, what do you expect from people? People are a disappointment. Yeah? Leo una kitu, kuna rafiki yako ako pale anakuja kwa sababu una hicho kitu, kesho hauna. People, men, even men can lie. Ni wangapi tumesikia wanaume wameenda kwa wanawake wengine ili kuwapokonya pesa zao? Kwa hivyo huyu mwanadada maybe alikuwa shughuli zake tu akaona bas leo nimeangukia jackpot. So watu wanafaa kuwa waangalifu.
Ameshinda beti asema, sio?
Yeah bana.
Juli, kwa sentensi moja nimekupata hapo. Hapo pia hivi, hapo pia utamtetea huyo dada?
Leo acha nikuulize swali moja.
Uliza.
Was it at gunpoint?
Kwa yale maraha mzee kama yule, unaona alipagawishwa,
Ah ah, acha nikuulize Bahaj, was it at gunpoint?
hakushikiwa bunduki.
Hakushikiwa. So inamaanisha everything that happened kulikuwa na consent, right? So the fact that ati oh sijui women can lie, alifosiwa kutoa pesa kwa M-Pesa yake? No, hakufosiwa. Everything that ili happen, hizo situations zote zili happen kwa hiari yake. So I don't know why we are blaming this girl. She was ilikuwa a lucky day.
Wanaume wazee wenzangu, jamani ni kubaya jamani. Makinikeni huko nje ni kubaya hivi sasa. Kwanza kuna mtu anakunusa tu kwamba wewe una hela, alafu na wewe una umri wa miaka 65 ukiambiwa baby, handsome boy, unajikoroga kabisa, unasahau kabisa kama ya, haya ni makubwa. Mzee wenyewe ataanza wapi amalizie wapi? Acha tuachie tu hapo. Mungu atustiri tunasema. Sasa tuondoke katika taarifa hiyo, tukisonga kwingineko, bado tuko katika cheche mtandaoni. Mamito, huyu mchekeshaji kutoka hapa nchini Kenya, kulikuwa na fununu kwamba ameachana, mapenzi yameyayuka kati yake yeye na Butita, wote wachekeshaji wawili wanaofanya vizuri. Butita pia ni producer na pia director katika hadithi hizi za kuigiza. Wameachana. Sasa hebu tumsikie kwanza, tumsikie Mamita akizungumzia swala hilo kwamba
Iliisha. We broke up like a year ago. Yeah, so it's a really long time. Yeah.
Okay, what was the reason behind the breakup? Is it something that you would talk about or
No, no, no. I won't talk about it. But it's just like we both decided that it was best for us to break up.
To separate?
Yeah, to separate.
Okay, does it mean that you guys can never work together, or maybe in the future we can see you guys working together?
Yeah, we can definitely work together because he's really talented and I respect that.
haya, nitaanza na rafiki yangu hapa Mark. Sasa ni kweli ni dhahiri kwamba wameachana, sio kiki kama watu walivyokuwa wanazungumza, sio?
Kweli.
Mbona mapenzi haya ya watu mashuhuri, huyu amefanikiwa na huyu amefanikiwa, mbona hayadumu? Mimi najua kuna kichwa sana.
Love lazima tu itakuwa na some complications. Hata kama uko mloyal aje kwa miaka mingi, lazima itakuwa na complications. Pale kidogo labda kulikuwa maybe na some a glitch kidogo tu wako na tutis. But then venye nasema it was best for them kuachana. But obviously the industry is small, watakutana tu baadaye. Na obviously najua kukutana si ati watakuwa na ile like ati ile mental that tumeachana, hakuna haja kuongeleshana, sijui nini, sijui what. Obviously tutakuwa tu mabeshte. But whatever they did, I actually came to learn about this the other day. Juzi it was, at least wame keep it a secret for a year. Na sijasikia pia mtandaoni pia kama kulikuwa na fununu fununu, nimekuja kujua leo. It was good either way.
Haya, sawa, hiyo mahojiano hayo ni kwa hisani ya Eve Mungai katika kupitia kwa YouTube. Twende mbele bwana. Size 8 alikuwa ni msanii wa kizazi kipya, akajiingiza katika usanii huu uimbaji wa nyimbo za Injili.
Sasa amekuwa mhubiri size 8 na amesomea, amekwenda kupata kozi kamili, na tunaambiwa anafanya miujiza ile kuwafanya watu miujiza, wenye maradhi wanapoa, wasioona sasa wakaona. Na nenda kwake Julie, mwenzangu Julie, size 8 hivi sasa amekuwa ni ule mhubiri tena mwenye kufanya yale mazingaombo miujiza na kuponya kabisa kwa upako wa Mwenyezi Mungu. Unaamini hilo ama tena tunapigwa mafungu?
Wa? Mi ningetaka kusema before niseme anything, opinion ni yangu. I relate to anyone, but first things first. I'm a Christian. I believe in God, yeah? But saa zingine as Christian, we tend to push our luck so hard. Inakuwa ni kama like tuna force kufanya certain things just to be out there, yeah? Because certain things ni God given. You just can't go walk into a class, study theory, nitangwa theology, study theology, then go out there and start performing miracles out of the blue.
Hebu tumsikie kidogo hizo sekunde chache, size 8 anasemaje?
Sijui kama ushaisoma hiyo part. Ushaisoma kwa Bible? Nishaisikia. Ushaisikia. Sasa Jesus alitoa pepo, alitoa mtu pepo. In the name of Jesus, akasema pepo toka. Then when the demon came out, the Pharisees and the Sadducees that were around there, they said Jesus is using a demon to kutoa demon. Yani yes, si power ya God. Na Jesus kama ali go through that, what about us?
Director, tunamaliza na habari ya mwisho. Brian, kuna kisa hiki cha Silvanos Osoro, ule mbunge akiwa bungeni huko, alimuona Peter Salasya na women rep wa Bomet Linet Toto. Hebu tupate kauli hiyo kidogo, akiwaambia bwana, mnastahili muoane nyinyi, hebu mnapendezana muoane. Mahaba mapya yameanza tena upya, hebu tuwasikie.
Hii ndoa ikuwe normal. Hii ndoa ndio tumeshikanisha. Wewe ndio bwana, wewe ndio bibi. Sasa wewe ingia hapa kabisa. Mzae watoto, unajua mtoto huyu mweupe, huyu mweusi, mtoto akuwe muhindi. Maisha ni kama hiyo.
Haya, sawa sawa, huyo ni Brian, kauli moja tu tumalizie
Kauli moja kulingana
kuhusu hiyo ndoa. Unaonaje wanapendezana?
kweli, mmoja anakaa mzee, mwingine anakaa vijana.
Mahaba bungeni hayo, uzee umesema ni namba tu.
Nayo kitu kingine pia, kama wanafaana, kama kwao wenyewe wanafaana, basi wacha wafanane, wacha wapeane, watuletee kizazi kipya, mtoto mwingine pale, itakuwa sawa.
Aya, mashallah.
Eh?
Amesema kizazi kipya. Asanteni sana bwana, kwa sababu awamu ya pili tutakuwa na mgeni na angalau pia tumpatie haki katika wakati ule. Basi ni mwenzangu Brian Mutuiriri, asante sana, na pia naye Mark Munene, alafu na the one and only Julie Kialo. Asanteni kwa kushiriki kipindi cha Ni Kipi Sijaskia kuhusiana na hiyo story ya mbunge wa Salasya na Galtotos. Wanasema imeenda hiyo, imeenda hiyo, na mapema ndio best. Wacha afunge kazi wa wane. Naitwa Ahmed Bahajj. Katika awamu ya pili tunaye Refiga the Heavyweight. Alikuwa msanii, kisha akawa producer director wa Grand Power Records. Sasa ameingia katika siasa, atafunguka hapa katika Kipi Sijaskia. Naitwa Ahmed Bahajj, usicheze mbali, unga robot, tukirudi mahojiano hayo.